Pacha, nakuaje kwanza?
Namshukuru Mungu.
Kwanza hongera kwa kuonekana tena kwenye kazi ya Kashinde.
Asante sana, nashukuru.
Tuambie, watu wengi sasa hivi walikuwa wasanii walikuwa wamehamia kwenye kufanya tamthilia sana, lakini tumeona sasa hivi movie tena zimeanza kurudi kwa kasi. Hili ukiwa kama msanii mkubwa na mkongwe muda mrefu unalizungumziaje?
Ani ulka tu, upepo tu, watu hatunaka msimamo sana. Baadhi ya maproducer wana msimamo sana. Unajua tuking'ang'ania kitu watu wataelewa tu. Kwa sababu unajua tamthilia tulimehamia kule kwa sababu tuliona walichukua movie za nje wakaweka kwa Kiswahili. Tukaenda pia kule. Tulivyoeleweka pia tumerudi kwenye movie. Yes.
Sawa, umeshiriki sasa hivi kwenye movie ya Kashinde, niambie sasa kipi ambacho umekifanya cha tofauti ambacho Watanzania wategemee kukiona kwenye movie hii?
Uhalisia, uhusika. Kuchukua nafasi yangu kama nafasi. Yes.
Sawa. Pacha, najua unafanya vitu vingi mbali na movie. Tuambie, ukiacha muziki na vitu vingine, vipi ambavyo hatuvifahamu kama Watanzania?
Mtangazaji kuna kama kipindi changu cha Bana Kongo Azam 2.
Safi, jina la Tajiri limekujaje? Ni ubini au ni AKA?
Ni jina.
Like Pacho Tajiri ndio jina ambalo tukienda hata kwenye passport yako unalikuta.
Si jina langu.
Oh yeah. Safi. Tuambie basi, kwa sababu sasa hivi game imebadilika, tumeona mambo mengi yanakuwa yanatokea. Tuzo za Azam zimemalizika juzi na Pacho naweza kusema ni miongoni mwa pengine haukuwepo hata kwa nomination na nini.
Movie nilifanya ilikuwa nominated, lakini mimi kama mimi sikuwa nominated.
Ila labda imefanya ujisikiaje? Kwa sababu kumekuwa kuna maneno mengi yanazungumzwa sana baada ya this movie, I mean, tuzo kumalizika.
Kwanza mimi sijasema kwa sababu sikuenda.
Kuwa tu kutokuwa nominated imekufanya ujisikiaje?
Ah no, kusema ukweli wa Mungu mimi sionage ni nominated sio nominated jambo la kawaida. Sababu hata shuleni wa kwanza ni mmoja tu. Kama sikuwa wa kwanza hata shuleni watu 100, no. Doesn't mean that ambao kupata wajui. Lakini inahitajika mtu mmoja na nafasi moja.
Wasanii wenzako walizichukulia tofauti. Ukiwa kama msanii sasa, tuzungumze sasa, acha kwamba kujiweka kwenye tuzo, ukiwa kama msanii, mapokeo yako yalikuwaje kutokana na washindi?
Kwanza hii sio tuzo ya kwanza. Mimi naona kwa kawaida. As long as imeingia location, nifanya kazi yangu, nimelipa hela yangu, ndio tuzo yangu hiyo. Ah, mengine inakuja tu. Hakuna tuzo zaidi ya hela ambayo ulipo ya kufanya kazi. Basi.
So kwa wewe sio big deal, hauzipi kipaumbele.
Yani haitaki kunifikira yangu hamna.
Chochote kile cha mwisho labda unataka kushare na Watanzania kuhusiana na kazi zako?
Watu waendelee kutuamini sana, tunajitahidi tutaendeleza heshima ya Tanzania kwenye upande wa tasnia, watu amini tu. Yeah.
Asante kwa time yako.
Asante.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.